Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mheshimiwa Rais, jina langu mimi ninaitwa Pius Erasto Ikongo, ni askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Acts of God Church, kwa Kiswahili tunaita makanisa ya matendo makuu ya Mungu Tanzania. Mimi ni askofu mkuu na muasisi wa kanisa hili ambalo limesajiliwa rasmi mwaka 2015 tarehe 30 mwezi wa 11. Mheshimiwa Rais, awali ya yote natumia nafasi hii kuongea maneno haya nikiamini kabisa kwamba yatakufikia na nikiamini kwamba utanisikia na nikiamini kabisa kwamba kwa sababu ya huruma ambazo najua unazo, basi mimi nitapata huruma kutoka kwako kwa ajili ya haya ambayo ninakwenda kuyaongea. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi pamoja na kwamba ni askofu mkuu wa kanisa hili, lakini pia ndio muasisi wa kanisa hili. Kabla ya yote na kuongea hasa malengo ambayo ninataka, maneno ambayo nataka kuyazungumza, napenda kutumia nafasi hii kwanza kukupongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ninakupongeza kwa mambo mengi sana, sababu tangu umechukua uongozi wa nchi yetu hii, Mungu amekuamini na kukupatia madaraka ya kutuongoza. Umekuwa ukifanya kazi kubwa sana na mambo mengi umeyafanya ambayo yanaonekana na mengine ni historia. Kwa kipindi hichi kifupi cha takribani miaka 3 tunaenda na miezi kadhaa, basi kuna mambo mengi makubwa ya kujivunia ya kihistoria ambayo kwa kweli umeyafanya na kupongeza kwa hayo yote. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi kama kiongozi wa dini napenda kukupongeza ni swala la ulinzi, amani, mshikamano na upendo katika nchi yetu. Wakati umeichukua nchi hii, uliichukua katika hali ya sintofahamu, kwa sababu hali haikuwa nzuri, wakati hofu ilikuwepo na amani ya nchi yetu ilikuwa imetikiswa kidogo, lakini kwa ndani ya uongozi wako mpaka sasa umekuwa ukifanya kazi kubwa ya kuhakikisha amani, umoja, mshikamano na upendo unaendelea kudumu katika nchi yetu. Kwa hilo nakupongeza sana Mheshimiwa Rais na ninashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Rais, ninapenda kutumia nafasi hii kuleta kilio changu kwako. Kuna mambo ambayo yamenisibu, yameniumiza moyo wangu, hata hapa ninapoongea najisikia nimechoka. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, nimechoka na nimetafuta njia zote ni nani naweza kumueleza maumivu nilionayo na shida nilionayo kwa sasa. Nimetafuta ni nani wa kumwambia, nimeona sina mtu yoyote wa kumwambia zaidi ya wewe Mheshimiwa Rais. Najua nikikueleza wewe unaweza kunisaidia ukaingilia kati katika shida yangu hii na ukanisaidia. Mheshimiwa Rais, sana sana lalamiko langu ambalo linaniumiza sana ni Wizara ya Sheria na Katiba. Wizara ya Sheria na Katiba imeniweka katika wakati mgumu sana. Imeniweka katika wakati wa mgumu, nikiwa na maana kwamba imehatarisha usalama wangu. Hata hivi ninaishi, nina hofu, nina mashaka sana. Imenifanya kwamba imefika mahali Silali, sipati usingizi kabisa. Mimi mwenyewe hapa naumwa, bado naendelea na matibabu ya dawa kwa ajili ya ngozi yangu, kurudisha ngozi ya rangi ya ngozi yangu. Kwa hiyo ninaona kinachofanywa na Wizara ya Katiba na Sheria ni hujuma dhidi ya kanisa langu au kanisa letu, waumini wetu na hata mimi mwenyewe. Wametuhatarishia usalama sana na jambo hilo limeniumiza. Wameandika barua, baadhi ninazo hapa na zingine zimesambazwa. Wameandika barua Wizara ya Katiba na Sheria, na barua hizi zimesambazwa kwenye vyombo vya usalama vyote nchini, nikiwa na maana Wizara ya Mambo ya Ndani, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Kijamii ambapo ndio wanasajili taasisi za kidini, lakini pia zimepelekwa kwenye nani inaitwa Chama cha Wanasheria, Tanganyika Law Society, lakini imepelekwa kwa DPP, kwa mwanasheria mkuu wa serikali, kwa IGP. Yani imesambazwa kwenye vyombo vyote na kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, wakuu wa polisi mkoa. Kwa hiyo barua hizo zimesambazwa, zimeniweka katika hali ambayo sio ya kawaida. Hata leo ninavyoongea hapa sasa hivi, Mheshimiwa Rais, tangu saa 3 asubuhi mpaka leo tarehe 3, tangu saa 3 asubuhi mpaka saa 11:30 nimetoka kwenye kuhojiwa. Kwa kwenye mikono ya polisi nahojiwa tangu saa 3 mpaka saa hizi nahojiwa. Juzi tarehe 26 nilikuwa Dodoma, ninahojiwa tangu saa 4 pale Dodoma mpaka saa 11 niko pale wizarani, Wizara ya Mambo ya Ndani, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Kijamii. Barua hizi zimesambazwa, zimeleta taharuki kwenye kanisa letu naloliongoza, limeleta taharuki kwa wachungaji, limeniathiri pakubwa sana. Kila siku ni kuhojiwa, na hata sasa hivi bado nasubiri kuitwa na vyombo vingine kuendelea kuhojiwa. Sasa nimefika mahali nimeona kwamba sina msaada mwingine. Sioni kiongozi yoyote wa kumwambia anayeweza kunisaidia jambo hili. Mahali nimefika ni kwamba nimechoka. Yaani nimechoka kabisa, nimechoka. Sina njia nyingine. Ndio maana nimeamua kuja kukulilia wewe Mheshimiwa Rais kwa njia hii ninayoitumia ya kurekodi video hii, unionee huruma, na ikiwezekana na ikikupendeza utoe maelekezo kwenye Wizara ya Katiba na Sheria kwamba waache kufanya haya wanayoyafanya, kwa sababu ni mambo ambayo sio ya kweli, ni mambo ya hujuma za wazi, ni mambo ambayo ni ya kunionea, ambayo hayana sababu yoyote wangefanya vitu kama hivyo. Mheshimiwa Rais, nakumbuka tarehe 6 mwezi wa 6, tarehe 6 mwezi wa 6, Katibu Mkuu Dr. Nchimbi alipita hapa Mwanga, wilaya ya Mwanga, akiwa kwenye ziara. Kuna mwananchi mmoja alisimama kwenye ule mkutano baada ya kuwa tayari ametengenezwa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alisimama kwenye uwanja wa hadhara, huyo akatoa kero yake kwamba ananidai. Na ni kweli kuna fedha ananidai, japo sio kiwango hicho alichokisema. Na fedha hizo tulishaanza kumlipa, na swala hilo lilikuwa pia kwenye ofisi ya kamati ya ulinzi na usalama, lilikuwa linajadiliwa na tumeendelea kumlipa fedha hizo. Lakini yule mdeni wangu alilitoa hadharani kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi, kwenye ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alipotoa neno lile, jambo lile au kero yake, katibu mkuu alitumia busara na hekima, Dr. Nchimbi hakulizungumzia swala hilo, bali alimkabidhi wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria ambaye alikuwa wako naye. Akamkabidhi hilo swala la kushughulikia hilo deni kwa njia ya kisheria. Kwa nikaona kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu amefanya vizuri kwa sababu amekabidhi kwa mwanasheria wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Nilijua kwamba hapo Mheshimiwa Katibu Mkuu ametumia busara. Kwa hiyo nilikaa nikasubiri. Tarehe 8 nilipokea simu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwangu kwamba yeye anatoka Wizara ya Sheria na Katiba, anaitwa Asumani Msosole. Asumani Msosole aliongea na akajitambulisha kwangu, nikajua kwamba sasa jambo hilo tunakwenda kukaa pamoja atusikilize pande zote mbili. Lakini kinyume chake, kwa sababu katibu mkuu alikabidhi ili litoke kwenye mambo ya kisiasa, kwa sababu lilikuwa limeletwa kama kwenye mambo ya kisiasa. Kwa hiyo katibu mkuu akalikabidhi kwa mwanasheria akijua kwamba mwanasheria yule atalipeleka kisheria, kwamba ataniita mimi, atamuita na yule mdeni, atatusikiliza pande zote mbili. La kushangaza kabisa, Mheshimiwa Rais, Asumani Msosole hakuniita, hajakaa kunisikiliza, wala hajaongea na mimi chochote. Alichokifanya ni kumuita yule mdeni au mlalamikaji na kumrubuni aandike barua ili ionekane kwamba mdeni wangu yule alikwenda kulalamika Wizara ya Katiba na Sheria. Na barua hiyo wakaikosea kwa sababu aliandika tarehe 21 na akajibiwa tarehe 21 na ikajadiliwa tarehe 21 na majibu yakatoka tarehe 21 na hapo hapo ikasambazwa kwenye vyombo vyote. Lakini pia ndani ya barua hiyo ameweka tuhuma ambazo sio za kweli, ni za uongo. Kwa sababu hata nilipoitwa na Wizara ya Mambo ya Ndani nilienda na tulikaa, maana wizara iliniita mimi na uongozi wangu wa kanisa, tulienda pale tumekaa na ofisi ya msajili Wizara ya Mambo ya Ndani, wakachunguza tuhuma zote ambazo zimeandikwa kwenye ile barua kwamba kanisa letu halijasajiliwa, kwamba tunaendesha kanisa kinyume na utaratibu, kwamba halijasajiliwa, pia kanisa letu limekopa fedha na mambo mengi ambao waliandika kule. Sasa nilipoenda, tulipokaa kikao, ilionekana yote ni ya uongo, kwa sababu kanisa limesajiliwa, liko kihalali na hatuna tatizo na mtu yoyote, wala hatuna mgogoro wowote ndani ya kanisa letu. Labda mgogoro ndio huu sasa umekuja baada ya barua hizi, kwa taharuki hizi ambazo tunaitwa kila mahali kuhojiwa. Lakini pia katika uchunguzi na katika maswali tulioulizwa pale, ikagundulika kanisa halina deni wala halina tatizo lolote. Baada ya kumaliza kuhojiwa, nimerudi Kilimanjaro. Sasa nimekuwa ni wa kuitwa kuhojiwa kila mahali, naitwa nahojiwa, naitwa nahojiwa. Kama nilivyosema, leo nimeshinda polisi tangu saa 3 mpaka jioni hii saa 11. Kitendo ambacho kinanigharimu mimi. Kwanza, afya yangu sio nzuri, siruhusiwi kutembea tembea sana kwa sababu bado naumwa. Na lingine pia, kutoka hapa kwenda Dodoma gharama ni kubwa. Kumekuwa na usumbufu mwingi mpaka mimi mwenyewe nimechoka. Yaani moyo wangu, akili zangu zimechoka. Nakaa najiuliza kwa nini nifanyiwe haya. Mheshimiwa Rais, nakumbuka mimi nilipata matatizo. Sura yangu hii unaoniona sio sura yangu. Sura yangu ni hii hapa. Hii ndio sura yangu.
miaka yote. Lakini nilipata matatizo, nilitekwa, nikaumizwa, nikafanyiwa tocha ya hali ya juu mbaya sana, nikafanyiwa maumivu makali, niliteswa sana, niliumizwa sana na vyombo vya usalama kutoka watu kutoka makao makuu ya upelelezi walikuja Kilimanjaro, walinihoji na nilitoa ushirikiano wote na nikawataja wote walioniteka. Na baada ya hapo niliwakatalia kitu kimoja tu kwamba sababu za kutekwa sitazisema mpaka nitakapoonana na ofisi ya rais. Nashukuru kweli ofisi ya rais, ofisi yako iliniita, nikaongea, nikaeleza sababu za kutekwa kwangu na kuteswa kwangu. Lakini kutoka hapo ofisi yako iliniahidi kunisaidia matibabu na dawa. Na ninashukuru kwamba kwa kipindi fulani nilisaidiwa, lakini baadaye kulikuwa na ukimya. Na nilivyoendelea, hizi ni hatua ambazo nimepitia. Kuna hatua 1 mpaka namba 5, wakati ule madaktari wanatoa sumu mwilini na nini na jinsi wananihudumia. Namshukuru Mungu, nilipona kabisa. Kwa sasa hivi natumia dawa za kurudisha ngozi. Niliandika barua Mheshimiwa Rais ya kukumbushia msaada, kwa sababu ofisi yako iliniahidi kunipa msaada wa fedha na kwa ajili ya matibabu, kwa sababu zile nilizozieleza zilizosababisha mimi kutekwa. Nilipokuandikia barua Mheshimiwa Rais, barua hiyo nayo pia ilikaa kimya mpaka juzi mwezi wa 5 2024 ndio umenijibu. Nimepata barua kutoka ofisini kwako kwamba umenijibu. Sasa sitaki kuzungumza hayo majibu, lakini barua yenyewe ni hii hapa, nimeipokea kutoka ofisini kwako. Nashukuru kwa majibu ulionipa ya barua na ninafurahia. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na majibu haya yote, niliamua kutulia. Kasema tu wakati ukifika, najua Mheshimiwa Rais unaweza utanikumbuka na utaamua kuendelea kunisaidia. Sasa wakati ule ofisi yako ikinisaidia, kuna kiwango fulani cha fedha niliahidiwa na ofisi yako, na mimi nimeendelea kuvumilia, na ndio maana nikaamua kukumbushia kwa barua, na nimepokea barua juzi. Nashukuru kwamba nimepata majibu. Lakini kwa kipindi hiki ambacho nilikuwa nimetulia, ndio kipindi ambacho nilifika mahali, kwa sababu sina dawa, sina hiki, ndio nikakopa fedha mahali fulani kwa mchungaji ambaye ni wa kanisa letu, japo sasa hivi ameasi. Lakini nikakopa fedha zile na nikazitumia kwa matibabu na mambo mengine katika maisha yangu, hasa kuokoa afya yangu. Sasa kinachoniumiza zaidi ni kwamba jambo hili la deni lilikuwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi, kamati ya usalama wilaya, tulikaa tukajadili na tumeendelea kumlipa yule mdeni wangu. Lakini sasa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama ninakiamini sana, kilichukua jukumu hilo kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya na kuikabidhi Wizara ya Katiba na Sheria kupitia huyu Asumani Msosole. Lakini Asumani Msosole ameamua kutumia deni hili kunihatarishia usalama.
Ikiwa na maana barua zote ambazo zimeandikwa na kusambazwa kwenye vyombo vya usalama, sasa hivi sipati amani. Mheshimiwa, ninaitwa mara kwa mara, mna barua nyingi za wito kama hizi hapa, natumiwa barua za wito kwenda kuhojiwa, kuhojiwa, kuhojiwa. Sasa nikiangalia mimi sina tuhuma nyingine yoyote, ni ya deni. Sasa kama kuna labda kama kuwa na deni ni kesi ya jinai au bora ningeshtakiwa kuliko hii kila siku naitwa nahojiwa, naitwa nahojiwa, yani mpaka tumekosa amani, familia yangu, kanisa letu, kanisa langu nalosimamia, wachungaji, yani kanisa letu hatuna amani kabisa. Na sijajua nia, na hisi nia ya Wizara ya Sheria na Katiba ni kuhakikisha kwamba imevuruga kanisa letu. Maana nia yao ni kanisa letu lifutwe. Ndio maana wanaandika kwamba tunaendesha bila usajili na wakati tumesajiliwa. Wanaandika kwamba mimi ni mrushi, na mpaka nikashindwa kuelewa kwamba Wizara ya Katiba na Sheria imefika mahali hapo deni kuwa kosa kubwa kiasi hicho cha kuandika barua na kuzisambaza kwenye vyombo vyote na hojiwa kama mtu aliyefanya tukio moja kubwa sana. Kwa haya mambo yameniumiza, yameniumiza sana. Ndio maana nimekuja kwako Mheshimiwa Rais, naomba ukisikia kilio changu hiki, ombi langu kubwa ni kwamba uipe maelekezo Wizara ya Katiba na Sheria waache kufanya hivyo wanavyofanya, kwa sababu wanajenga chuki kwenye kanisa letu, kwangu mimi mwenyewe, na kunihatarishia usalama. Sababu kama hivi nakuwa ni kuhojiwa kila siku, kuhojiwa kila siku. Mimi mwenyewe naumwa. Hapa nakuwa naenda Dodoma, nenda rudi, nenda rudi, kaa kuhojiwa, kuhojiwa. Unachohojiwa ni madeni. Ndiyo nina deni, ni kweli nilikopa, nilimkopa mchungaji wangu wa kanisa letu kabla hajaasi, na tumeendelea kumlipa na mpaka sasa hivi tunaendelea kumlipa. Sasa sijajua nini kiko ndani ya vyombo hivi vya usalama na hasa Wizara ya Sheria na Katiba au huyu Asmani Msosole. Nimeona sina wa kuongea naye, maana nimejaribu kwenda kumuona katibu mkuu kwa sababu jambo hili limetokea kwake na yeye ndo amekabidhi Wizara ya Katiba na Sheria wanishughulikie, na kweli ndivyo wanavyoendelea kunishughulikia, lakini sikupata nafasi ya kumuona kwa sababu yuko busy na ziara. Lakini sasa hivi yuko kanda huko na maeneo ya Tabora. Kwa hiyo nikaona basi nirudi, nikiangalia ni nani nimwambie. Siwezi kuiambia vyombo vya usalama hawa hawa ambao sasa hivi wao wako busy kunihoji. Sioni nikimbilie kwa nani. Ndio maana nimeona nirekodi ujumbe huu. Najua Mheshimiwa Rais ukiusikia utanionea huruma, na hawa Wizara ya Katiba na Sheria wanaweza wakastopisha jambo hilo wanalolifanya, na kama kuna sababu yoyote au nina makosa yoyote, ni bora nishtakiwe mahakamani kuliko kuishi maisha haya ninayoishi ambayo ni mazito. Lakini pia kipindi cha nyuma kabla sijatekwa kulianza mahojiano kama haya. Nilihojiwa na vyombo vya usalama ndani ya miezi mitatu. Kila siku wanakuja ofisini kwangu, wanakuja ofisini kwangu, mwishoni ndio nikatekwa, nikaumizwa, nikafanyiwa mabaya, nikaumizwa sana. Nimeumizwa sana. Huu ni mwaka wa karibu wa tatu unaenda au miaka miwili na kitu, niko kitandani, sitoki. Sasa nimepona sasa hivi naendelea kumwamini Mungu kwamba ngozi yangu inarudi. Hapa ndio ninahangaishwa, nasumbuliwa huku na kule. Nimekuwa na mashaka kwa sababu kule nyuma ilianza hivi hivi, mwishoni nikatekwa, nikaumizwa. Sasa hivi inavyoenda sijajua nini kitatokea, kwa sababu sasa hivi hata ukiona askari, hata ukiona, Nakuwa na hofu na vyombo vya usalama kwa sababu sijui wamepewa maelekezo gani na Wizara ya Katiba na Sheria, na sijajua kwa nini wameamua kuandika barua bila hata kunihoji. Kama ni deni wangeniita mimi wasikilize ya pande zote mbili. Ninajua nia ya Katibu Mkuu Dr. Nchimbi ilikuwa njema kwamba washughulikie hili jambo kisheria, lakini bila kunihoji Wizara ya Katiba na Sheria, bila kuniita wala kukaa na mimi kunihoji, wameamua kuandika barua ambazo hazina ukweli kabisa. Yaani ni uongo, uongo mkubwa, kwa sababu kama wanavyosema kanisa letu halijasajiliwa, wanavyosema kwamba mimi ni mrushi, mimi nimezulumu, sijui kuna makesi ya jinai. Sasa sijajua ni kesi gani, labda hivi ninavyoendelea kuhojiwa ndio nitajua huko mbele ya safari. Lakini mheshimiwa, nimeona hili jambo niliweke wazi kwa sababu linaniumiza sana. Mwisho kabisa niseme Mheshimiwa Rais, ninashukuru. Najua ujumbe huu utakufikia na ninajua kwa huruma zako nitapata msaada. Mungu akubariki. Jina langu ni Bishop Ikongo kutoka Mwanga, Kilimanjaro. Asante sana.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.